Si Mungu alikuwa amewaambia wasikunywe wine? Si Mungu alikuwa amewaambia kwamba wasikae mashamba, if you read it well, ama kupanda mizabibu? But they obeyed their father. Bwana asifiwe sana. This morning, one of the greatest thing that and the greatest mistake people do, because they want to obey God and not the servant of God. Bwana asifiwe sana. Mwathani agocwo. And they tend to see ya kwamba wanasema they hear God, but they are supposed to listen to us. I'm not commanding them that they may hear us, but the one who used, Bwana asifiwe sana, aliyetumiwa ni nani? Aliyetumiwa ni nani? Jonah, the Rechabites, they did not see God. They said, our father, our physical father told us. Ask your neighbor, kama umekaa karibu na mtu muulize, have you ever listened to your father, your spiritual father? Do you listen? Do you obey? Bwana atukuzwe sana. Mwathani agocwo. Because that is when God aliambia Jeremiah, go and tell the children of Israel, learn what you have learned, go and tell them the prophecy. Hapo ndipo nabii wa Jeremiah 35 ulitoka. Unaelewa? Naomba tu ya kwamba Mungu akusaidie that you may obey what we say here. Just obey and you receive the blessing. Ukiangalia that, I think the last verse, I think 19 inasema hivi. Let me read for you that one because of time. 19 inasema, basi kwa sababu ya hiyo Bwana wa majeshi Mungu wa Israeli asema hivi, Yonadabu mwana wa Rekabu hatakosa kuwa na mtu wa kusimama mbele zangu hata milele. They were now incorporated in the kingdom that there was not. Hawakuwa katika ufalme, hawakuwa anywhere in the picture. Bwana atukuze sana. But they were inclusive. Number one, they were given a promise. Bwana asifiwe sana. Number two, they were blessed. Their versions, they explained, they were blessed. Walibarikiwa. Bwana asifiwe sana. Mwathani agocwo. So na sisi, it may look like sometimes it's not very awkward. Waliambiwa wasijenge, wakae kwa hema. Is it right? It's not right. Si ni kweli? Wakaambiwa wasipande mizabibu. It's not coming up well. Na wakaambiwa wasikunywe divai. Those are, ukisoma hapo. But they were obeying. I pray that ya kwamba to obey. Mwathani agocwo. Bwana asifiwe sana. Tii tu, wacha story nyingi. Hiyo ndio itakufanya ufaulu. Kitu kimoja kimefanya watu wengi wasifaulu ni wakukausha mioyo yao na roho zao na mawazo na mwili. Unakausha, baraka zinakupita. Amen. Bwana atukuze sana. Si Mungu awabariki sana. Na siku ya leo iwe siku ya baraka kwa kila mmoja.